Hali ya unyonyeshaji katika mkoa wetu wa Shinyanga, ukiongelea kwa takwimu, tuna almost asilimia 83.3 ya kina mama wananyonyesha maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo bila kuwachanganyia chakula chochote kile. Ni ukiangalia hapo tunaona kama kwamba tuna asilimia almost 16.7 ambazo mama ambao hawanyonyeshi maziwa ya mama kwa kufuata huo mwongozo ambao nimeuongelea hapo. Kuna faida za maziwa ya mama. Kwanza, humpatia virutubishi vyote kwa uwiano sahihi kwa ukuaji na maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo tunaposema kwamba virutubishi vyote ni kwa maana kwamba maziwa ya mama yanajitosheleza kwa kila kitu, kwa maana kwamba yana maji ambayo ni almost asilimia kama 82, lakini pia yana maziwa yenyewe yana sukari ambayo yanamsababisha mtoto anyonye yale maziwa, ashibe na kumpatia nguvu. Lakini humpatia kinga dhidi ya maradhi mbalimbali kama kuharisha. Kwa hiyo kama mama ananyonyesha maziwa ya mama pekee, tendo la mtoto kuharisha halitakuwepo. Lakini pia magonjwa ya hewa kama nimonia na yenyewe huwa yanazuilika baada ya mtoto kuwa ananyonyeshwa maziwa ya mama pekee. Lakini pia humpatia maziwa haya mama huyeyushwa kwa urahisi na kufyonzwa mwilini kwa urahisi. Ni kizuri ni kwamba chakula kile kimetengenezwa kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo ukimwanzishia vyakula vingine, mtoto uwezo wake wa kuyeyusha hivyo vingine vinakuwa ni shida kidogo. Lakini huleta uhusiano mzuri au ukaribu kati ya mama na mtoto. Na hii imedhibitika kabisa kwamba ule upendo anaoonyesha mama au anaoonyesha mtoto ni kutokana na yale mahusiano aliyoanzia katika unyonyeshaji. Lakini kuna faida ambazo pia anazipata mama baada ya kumnyonyesha mtoto wake. Maziwa ya mama husaidia tumbo la uzazi kurudi katika hali yake ya kawaida mapema zaidi, kwa sababu huwa kile kitendo cha kumnyonyesha kuna mishipa ambayo huwa inavuta. Katika kuvuta kule inasaidia ile tumbo kurudi. Lakini huzuia uwezekano wa kuwa na upungufu wa damu. Mama anapojifungua akaanza zoezi zima la kumnyonyesha mtoto, utokaji wa damu huwa unakata. Kwa hiyo kutokana na kunyonyeshwa hivyo kunasaidia kwa njia moja au nyingine mama asiwe na upungufu wa damu. Lakini huzuia uwezekano wa kupata ujauzito katika miezi 6 ya mwanzo. Kitendo cha kumnyonyesha mtoto wako usiku na mchana huwa kunazuia, kuna kichocheo kinaitwa prolactin. Kichocheo hiki huwa kinapozalishwa kwa wingi kinasaidia au kinasababisha kutokomaa kwa mayai. Kwa hiyo kitendo hicho kutokomaa kwa mayai ndio kunasababisha kwamba mama asipate ujauzito katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo, pale tu mtoto anaponyonyeshwa usiku na mchana asipewe chakula chochote. Tendo hili huwezekana kabisa kwamba mama asiweze kupata ujauzito kutokana na maziwa yale ambayo anayapata mama kuwa na umuhimu huo. Lakini faida nyingine kwa mama, hupunguza uwezekano wa kupata saratani ya matiti au ovari. Hii imedhibitika kabisa kwamba maziwa ya mama na faida hiyo, kwamba anapotumia mtoto anaponyonya, uwezekano wa mama kupata saratani ya moja, ule uhusiano kati ya mtoto na mama unapungua kiasi kwamba unaweza ukashangaa mtoto wako kama amezoea